Kwa namna ya pekee kabisa nipende kuwashukuru wananchi wote wa kata Raranya kwa jinsi walivyoshiriki kwenye tukio hili la uzinduzi wa maabara. Na pili, naomba kwa moyo wa shukrani nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuiona kata ya Raranya na kuitengea na kuipatia fedha shilingi milioni 30 ambazo ndizo zimetumika kufanya ukamilishaji wa hii maabara ambapo ilijengwa kwa nguvu za wananchi mwaka 2014 2015 kwa thamani ya shilingi milioni 9 na elfu 50. Kwa hiyo hivi tunapokwenda kuiona maabara hii imekamilika na leo uzinduzi umefanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Wambura Chege. Kwa hiyo tuna imani maabara hii inakwenda kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi kupenda na kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo tuwashukuru sana serikali, tuwaombe tena kwa mara nyingine panapo nafasi basi waendelee kuziona shule zangu zote ndani ya kata Raranya ikiwemo za msingi. Lakini pia pili, nipende kupeleka ombi kwa wanararanya, kwa wanarorya na serikali kwa ujumla. Hapa shule hii tuna changamoto kubwa ya wanafunzi kukatisha masomo hasa mchakato ambao sisi wananchi hosteli ipo katika hatua ya kufunga renta, na leo mimi kama afisa mkata nimetoa mifuko 22 ya simenti ili kuongeza nguvu kwa wananchi walipokuwa wamefanya. Lakini pia leo kama afisa mkata nimekabidhi shilingi 650,000 fedha ambayo nilipata wakati naendesha kongamano la elimu mwezi wa tatu. Basi niseme tena kwa mara ya mwisho, niwashukuru sana viongozi wangu wa wilaya kwa ushirikiano wao. Nishukuru serikali yangu yote kwa ujumla kwa namna ambavyo wamekuwa tukishirikiana nao na kuweza kuipa kata ya Raranya manufaa hasa katika sekta ya elimu. Asante.
Hizi maabara unaikuta hapa, unaikuta Saronge, utaikuta Tai, utaikuta Nyamagaro na Kirogo. Hizo ndizo shule au kata ambazo zina maabara za kisasa. Kwa hiyo niombe sana vitu kama hivi tunapoviona hapa, tuone ni lulu iko kwetu. Naambie walimu, kazi hii isimamiwe. Mwanafunzi ni sawasawa na mtoto ambaye anatambaa, wakati wowote anaamua kuharibu kifaa. Kwa hiyo niwaombe sana, mwasitize wasiharibu vifaa. Kuja kuharibu kuanza kuvitafuta tena itakuwa ni gharama kubwa sana. Na pia niwaombe wanapomaliza haya madirisha yafungwe kabisa. Hawa watu wazima hawa wanaowaona hawa si watu, watakuja kuchukua hapa kwenda kupikia gongo, kwenda kuweka kwenye mitambo ya gongo hii hapa. Sikudanganyi. Tuna kule Mwarango wazazi wanakwenda kuharibu madawati usiku kwenda kutengenezea viti vyao nyumbani. Kwa hiyo wanapoona hivi hizi, kwa wale wanaopika gongo kwa kutumia mapipa, wameona ni lulu iko hapo. Kwa hiyo ni lazima muhakikishe kwamba security inakuwa imara, milango inakuwa imara. Kama ni walinzi wapo, muhakikishe kwamba maabara ilindwe kama inavyolindwa ofisi yako.
Nimepokea hiyo.
Tena nilisahau sana kwamba ile nyumba mliosombea matafari ile, sijui ni darasa, mimi nilishamwambia mwalimu mkuu ile ndio tengenezwe iwe ofisi ya mwalimu mkuu, ikae vizuri, ofisi iliyotenge, anapotoka anapoingia anajisikia ameingia kwenye ofisi, sio ofisi ndogo ile. Wanararanya, mliangalie hilo swala. Tutengeneze mandhari ya viongozi wetu kuwa bora. Hapo ndipo atajituma kufanya kazi zetu ambazo tunahitaji. Lakini tukiacha mwalimu anakaa kwenye ofisi, unadhani anatoka kwenye nyumba ile ya nani, yule mnyama anaitwa mwanga, eh? Hajisikii vizuri. Walimu wote wanatakiwa wakae pazuri. Mwalimu anapokuja kwenye staff ya walimu wenzake, aona anakuja kwenye ofisi nzuri. Mastafu wakae na office chair, sio wakalie stuli. Tuangalie kujitoa wazazi, tutengeneze ofisi za walimu vizuri, meza nzuri, ndipo watatufundishia watoto wetu vizuri. Kwa hiyo ni si sana kazi hii iliyofanyika imechukua mamilioni ya pesa. Tuilinde na tuitunze vizuri sana.
Kwa hiyo tumefanya kazi ngumu kubwa kwa kushirikiana na mkuu wa shule Na kamati zote zilizoundwa. Fedha hii ililetwa kwa ajili ya kutengeneza boma moja tu, lakini leo fedha hii imefanya kazi kubwa, imetengeneza ofisi kule ya walimu, imetengeneza maboma mengine ya huko nje kama mnavyoona. Malengo yetu ni kubana matumizi ili kidogo kilicholetwa kifanye kazi kubwa mpaka kusalia kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu zangu, leo kazi hii nimekabidhi. Tunakwenda hatua nyingine kama ambavyo nimezungumza pale. Ninaamini kwa ushirikiano wenu pamoja na viongozi wengine, na hii ni kuombe mwenyekiti wa kamati ya uchumi wa halmashauri ya wilaya Rorya, ninaamini kwamba tukiendelea kushirikiana na sisi tutakurudisha kwenye nafasi. Raranya hawa kama unavyoona wananchi wanatamani kuona mkono wako wakati wa uongozi wako. Ile hostel ya wanafunzi iweze kukamilika ili tuondoe ile historia ya wanafunzi kuendelea kupitia changamoto mbalimbali. Asanteni sana wananchi, tuko pamoja.
Kwa majina naitwa Mary Daniel Ongoro, mwanafunzi wa kidato cha 3A katika shule ya sekondari Raranya. Tunashukuru sana serikali yetu kutuwezesha katika ujengaji wa maabara, wa kutuwezesha katika masomo ya kisayansi. Pia tunaomba serikali itutie mikono ili tuweze kupata pia maabara nyingine, kwa kuwa tumepata moja na tunahitaji maabara tatu ambazo ni maabara ya biology, chemistry and physics. Kwa kuwa tumepata maabara moja ya chemistry, tunaomba serikali sana itutie mikono ili tupate maabara mengine.
Naitwa Samuel Joseph, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Raranya, ni HP wa shule. Kwanza kabisa nipende kushukuru serikali kwa hiki kitu walichotufanyia kwa kutujengea maabara yetu. Maabara zilizojengwa zilikuwa maabara tatu, lakini tumefanikisha kukamilishiwa maabara moja ambayo tutaitumia kwa masomo ya sayansi. Swala kubwa ambalo mimi ningependa kushukuru serikali kwa hiki walichotufanyia, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa na chumba kimoja ambacho tulikuwa tunakitumia kama maabara, japo ni darasa. Kwa sasa hivi tumepata maabara yetu, tutaitumia vizuri katika masomo ya sayansi. Jambo lingine ni kuhusiana na hostel ya wasichana. Kuna jengo lishajengwa pale, limeanzishwa japo halijakamilika. Hivyo basi tunaomba serikali iweze kutuangalia na sisi tuweze kukamilisha jengo hilo ili wasichana waweze kuondokana na adha hiyo ya kutoka mbali na changamoto zingine zinazowakumba wao.
Hivyo kiasi cha fedha kilichobaki ni shilingi milioni 2,033,000 katika huo mradi. Na kikao cha bodi kama alivyosema afisa elimu kimeridhia kwamba kiasi hicho kitumike kununua fotokopi ambayo itasaidia kata nzima. Changamoto katika utekelezaji wa mradi huu wa ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara kumekuwepo na baadhi ya changamoto. Changamoto hizi ni pamoja na: moja, vifaa vya ujenzi kupanda sana, ugumu kwenye taratibu za manunuzi. Nadhani utusaidie kwa sababu ya nafasi yako. Taratibu za manunuzi zimekuwa ngumu. Kwa mfano, kununua matofali choma unatakiwa ununue kwa mtu ambaye anatoa risiti ya EFD. Sasa hapa kijijini hakuna mtu mwenye risiti kama hiyo. Sasa inakuwa ni kazi. Unapokuwa umechukua mbali, pia wananchi hawaelewi. Kwa angalau kwenye vikao vyenu muweze kuzungumzia kuna vitu vingine vidogo vidogo hivyo, sio lazima kuwa na mashine ya EFD. Mafundi kuhitaji gharama za juu, kutokuwepo kwa fedha kwa ajili ya kuwezesha kamati mbalimbali kufanya shughuli zao. Hii shilingi milioni 80 haizungumzii milioni 30 haizungumzii gharama yote ile ambayo itatumika angalau kufacilitate kwamba angalau wajumbe wakitoka hapa kwenda Shirati wanaenda kwa nauli zao, mtu anakaa hapa mpaka jioni, hakuna uwezeshaji wowote ule unaofanyika. Mapendekezo. Ili kuboresha utekelezaji wa miradi hii ya ujenzi, napendekeza yafuatayo. Moja, kiasi cha fedha kitengwe kwa ajili ya kamati, hasa kamati ya manunuzi. Mchakato wa manunuzi usiwe na mlolongo mrefu. Ukaguzi wa mara kwa mara ufanyike katika kila hatua. Kumekuwepo na ugumu kwa ajili ya ukaguzi. Tumemaliza maabara hapo, ukaguzi umefanyika mara mbili. Kwa wakati mwingine kama kuna makosa unakuta viongozi na injinia anakuja hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu tena kufanya marekebisho. Kwa ujumla, kuna changamoto moja tu ambayo bado inaisumbua shule, ni ukosefu wa bweni au hostel kwa ajili ya wanafunzi. Hii imepelekea watoto wengi kuacha shule na watoto wa kike baadhi kupata mimba.
Shukuru mama yetu Samia kwa kutujengea maabara, tuitunze tena tuilinde, hapo tutavuna matunda ya.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.